Wekundu wa Msimbazi watakuwa katika dimba la Jamhuri mkoani Morogoro wakiwa wageni wa Mtibwa Sugar Manungu Turiani. Homa ya mchezo wa Simba na Mtibwa imeendelea kupanda baada ya mashabiki wa timu zote mbili kuwa na matumaini ya kuibuka na ushindi katika mchezo huo.
Simba hatuna desturi ya kufungwa mechi mbili mfululizo, na kama kuna mechi tuliofungwa tunahesabu ni sehemu ya mchezo, na nina imani kwa ushirikiano na muda unaona mazoezini mwalimu anarekebisha yale makosa yaliyojitokeza. Kwa hiyo nina imani tutashinda mechi ya kesho.
Matokeo chanya lazima tuyapate kwa sababu Simba sisi tunamuelewa vizuri na tunazijua tekniki zake. Kwa hiyo atakaa tu nyumbani.
TBC imeshuhudia baadhi ya wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya mkoa wa Morogoro wakiwa tayari wameupamba kwa jezi za klabu ya Simba uwanja wa Jamhuri kwa lengo la kujiingizia kipato.
Kwa biashara hizi ndio hivyo hivyo tu, endapo kama Simba akishinda basi na sisi tunafanya biashara, na kama hajashinda ndio hivyo tunarudi na jezi zetu tulipotoka da.
Uwepo wa sisi Simba kuwepo Morogoro, sisi kama wafanyabiashara tunanufaika kwa sababu kila Simba inapokuwepo sisi tunapata fursa ya kufanya biashara kama hivi tunavyoona jezi za Simba tuko hapa tunaziuza.
Kocha wa Simba Steve Vandenbroeck anasema wapo tayari kuikabili Mtibwa kwa nguvu zote ili kuibuka na ushindi.
I'm disappointed from the result, but I also I'm disappointed 2 days ago because you let down many numbers of fans and maybe more board members.
Sijafurahishwa na matokeo tuliyoyapata. Sikufurahishwa na goli tulilofungwa kwa sababu limeuvunja moyo mashabiki wetu na viongozi wa bodi ya Simba.
So you play not only for yourself, you also play for the outside image, and you have to do our best for everyone.
Hatuchezi kwa ajili yetu tu, tunacheza kwa ajili ya hadhi ya klabu yetu ndani na nje ya uwanja.
Weather, rain, sun, whatever, referees, there is no excuse tomorrow.
Kwa hiyo tunatakiwa kucheza kwa bidii, iwe jua au mvua, lazima tushinde mchezo wa kesho.
There is only we. We are responsible. We have to show a better image than we did 2 days ago.
Hakuna kisingizio tena, lazima tushinde dhidi ya Mtibwa.
And it's our task to make a positive result.
Tangu kuanza kwa ligi, Simba imepoteza michezo miwili. Mchezo wa kwanza ilifungwa na Mwadui FC ya Shinyanga goli 1-0 na ikapoteza pia dhidi ya JKT Tanzania goli 1-0. Simba inaongoza ligi ya Tanzania bara baada ya kuinyakulia alama 50 huku Mtibwa ikiwa na alama 23.